Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa mara ya kwanza amezungumzia sakata la aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye amehukumiwa kwenda jela kutumikia miaka 30. Na kupitia katika YouTube channel yetu tumekusogezea taarifa hii kiundani zaidi. Sikiliza kisha tuachie ujumbe wako mfupi hapa katika upande wa comment section.
Kuna mkuu wa wilaya ya Hai hapo Kilimanjaro, alikuwa jambazi kabisa wa kuua watu.
Unazungumzia Ole Sabaya?
Ole Sabaya, jambazi kabisa, na tulikuwa watu wanajua, tulikuwa tunazungumza wakati wa Magufuli, kila mtu anajua afanya matendo ya kinyama kabisa. Hakuna aliyekuwa anamgusa kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba anafanya haya kwa kutumwa na Rais Magufuli. Mama Samia Suluhu Hassan amekuja akamsimamisha kazi, baadaye amekamatwa, amefunguliwa mashtaka makubwa kabisa, na watu wamefurahia sana. Lakini katika hii miaka 5 ya Magufuli, katika Tanzania ile hakuna mkuu wa wilaya nchi nzima ile ambaye hakutenda moja au baadhi ya matendo ya mabaya ya Sabaya. Haya ukiukaji wa sheria, matendo ya kijinai kabisa yalifanywa nchi nzima na wakuu wa polisi, na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kama yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani Paul Makonda, kuvamia vituo vya vyombo vya habari na silaha za kijeshi kiharamia kabisa. Mambo mabaya yalifanywa na jeshi la polisi, yalifanywa na idara ya usalama wa taifa, kuteka watu nyara, kupoteza watu, kuua watu. Haya hajayagusa.
Pengine ndio ameanza na Ole Sabaya akafika yale.
Ndio maana nimesema kwa hiyo haya matumaini makubwa yasitufanye tusahau, isije ikawa kwamba Lengai Ole Sabaya anafanywa tu kuwa mwanakondoo wa zaka ili tufunike kombe maharamia yote haya ya miaka 5 yapite. Tunataka rais wetu asafishe huu uchafu wa miaka hii 5 na wa kabla yake. Kwa haitatosha kukamata mmoja au wangapi, haitatosha kutoa kauli njema. Tunataka matendo zaidi, tunataka mabadiliko ya kisheria, tunataka mabadiliko ya kikatiba, tunataka mabadiliko ya kitaasisi. Taasisi zetu nyingi kama hivi vyombo vya usalama zimetengenezwa wakati wa ukoloni na zimebaki katika falsafa ile ile ya ukandamizaji ya wakati wa ukoloni. Tunahitaji kuwa na vyombo vya usalama vya karne ya 21, na hiyo kazi mama sijui kama anaielewa kwa sababu hajasema chochote kuhusiana na hii kazi kubwa iliyoko mbele yake. Na mimi naamini kwa sababu umeniuliza hili na hili jambo ni muhimu, hataiweza peke yake. Atahitaji msaada na atahitaji goodwill ya watu wote, hasa hasa ya vyama vya upinzani. Lakini ili afanye hivyo inabidi aonyeshe utashi wa kweli kwamba anataka tutatue haya matatizo.
Sawa. Na tukizungumzia kwa nafasi ya vyama vya upinzani nchini Tanzania, kuna mambo mengi ambayo kama chama cha Chadema mmezungumzia, mnataka muone mabadiliko, ikiwa ni uhuru wa vyombo vya habari, nafasi ya vyama vya upinzani kuweza kufanya mikusanyiko na masuala mengi tu. Pengine hadi wakati huo, wakati unapokwenda uchaguzini baadaye mwaka 2025, unaona pengine kutakuwa na matumaini ambapo kutakuwa na uhuru sawa wa vyombo vya habari, nafasi ya vyama vya upinzani nchini Tanzania pengine na hata kufanya mikusanyiko nchini humo.
Haya mambo ambayo umesema sio masuala ambayo yatajileta yenyewe, sio mambo ambayo tutaenda kuyaombea misikitini au makanisani tukayateremshiwa kutoka mbinguni kama mana. Ni masuala ambayo tunahitaji kuyapigania, ni wajibu wetu. Kwa hiyo Kuhakikisha kwamba tunayapigania ili yapatikane. Nilisema tusiwe haya matumaini makubwa juu ya rais yasitufanye tuwe vipofu wa ukweli kwamba mpaka hivi tunavyozungumza, miezi mitatu tangu awe rais, vyama vya siasa bado vinakatazwa kufanya mikutano ya hadhara, kinyume kabisa na katiba, kinyume kabisa na sheria za Tanzania. Tunakatazwa kufanya mikutano ambayo sheria na katiba inasema tuna uhuru wa kufanya. Lakini tulimekatazwa kwa miaka 5 na Magufuli, na yeye siku 100 tangu awe rais hajaondoa hayo makatazo. Alisema katika hotuba zake za mwanzo kabisa kwamba atakutana na viongozi wa vyama vya upinzani. Kwa miaka 5 Magufuli alitaka kutumaliza, ameshindwa. Sasa mama amesema anataka tuonane, hajatuita bado. Tunaona akifanya mikutano na kila mtu, watu wengine amefanya mkutano na alioita mkutano na wazee wa Dar es Salaam, ukiangalia ni wazee wa CCM. Akasema amefanya mkutano na wanawake wa Tanzania, ukiangalia ni wanawake wa CCM. Amefanya mkutano na vijana wa Tanzania, ukiangalia ni vijana wa CCM. Jana alikuwa anafanya mkutano na maaskofu. Hii ambayo ameshaifanya hakuiahidi. Hakuahidi kwamba atafanya mkutano na wazee wa Dar es Salaam wala wanawake wa Tanzania wala vijana wa Tanzania wala na maaskofu, ila amefanya nao mikutano na si jambo baya. Ile aliyoitolea ahadi kwamba atakutana na viongozi wa kisiasa, hiyo hajaifanya. Na sisi tutamwangalia tu, tunamwangalia tu, tutamkumbusha kabla muda si mrefu, na tutakavyomkumbusha nafikiri atatuelewa.
Kuzungumzia chama cha CCM, alifanya uteuzi katika serikali yake, na kuna baadhi ya wale ambao waliteuliwa walikuwa katika chama cha Chadema, wakaenda CCM, wakateuliwa katika nyadhifa tofauti nchini Tanzania. Unasema yapi kuhusiana na hilo?
Katika vitu ambavyo vimenishangaza mimi binafsi kuhusiana na hili ambalo umeniulizia ni hii dalili ya kwamba actually Mama Samia anaweza asiwe tofauti sana na Magufuli. Magufuli aliahidi kuvimaliza vyama vya upinzani by mwaka jana, na mojawapo ya mbinu alizotumia, ukiachia mbali kujaribu kutuua na kutuua wengine na kutujeruhi na kutesa watu na nini, njia nyingine kubwa aliyofanya ilikuwa kununua viongozi wetu. Alinunua wengi tu, wabunge nini, wengi tu, kawapa vyeo ndani ya serikali yake. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye huu uteuzi wake wa juzi amefanya vile vile alivyofanya Magufuli, ya kuwalipa fadhila, kuwalipa hongo hawa waliokimbia kutoka vyama vya upinzani. Hiyo inanipa mimi mashaka sana juu ya
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime, Zeutam.